Ukiangalia Sifuna, ndugu yangu, you are a progressive leader. Wewe ukiangalia ile watu, ukiangalia Matiang'i, I was the leader of majority. Ukiangalia Linturi, ukiangalia Gachagua, tumekaa na ya cabinet na Linturi. Ukiangalia former speaker, ukiangalia Martha Karua, do you see those is the hope of Kenya? Wale wanaweza kuomboa Kenya? Eh? Vijana mmechukua kipande, si ndio? Na kura. Na kura. Na mmechukua kura ya Ruto. Tuko na RC wetu, Regional Commissioner, County Commissioner, wakuu wa serikali, kwa sababu mimi naongea kwa niaba ya serikali. Mimi niko na maneno mbili. Moja, Mheshimiwa Sifuna, umefanya kazi yangu rahisi sana. Kama unataka UHC mambo yao tutatue. And you know I am a man who believes in devolution. I am a man who believes health is a devolved function. Wewe mwenyewe, wewe na Mheshimiwa Deko na Mheshimiwa Weitan na huyo Mheshimiwa Deputy Party Leader, nyinyi mnajua budget making process is a function of parliament. Na wewe ndio kwanza unagawa katika Senate pesa ya county na ya national. Division of Revenue Bill na county revenue allocation yako. Na mimi na nasa so mnisikize, mimi sina pesa. Ile pesa niko naye ni 3.5 billion ya contract. Na hiyo 3.5 billion wakati nilienda sijui ilikuwa nafanya nini afya, kwa sababu katiba ya Kenya Schedule 4 inasema resources follow functions. Wewe ukiwa nurse, kama wewe ni nurse na umesign contract na county government, pesa yako itakuwa kwa county government. 1st of July I am transferring the whole payroll. Kwa sababu wewe unafanyia governor. Ni governor ndio anakuona kama umefanya, kama hujafanya. Sasa mimi nakaa Wizara ya Afya nitajuaje? Ya pili, Sifuna na Osotsi na Senate. Sasa hii walisema wanaongeza pesa ati 450 billion. Pesa ya UHC iko hapo. Nyinyi mseme hivyo tu munitumie. Mkinitumia 4.2 million, mimi nalipa UHC. Msiponitumia, wacha wafanye demonstration Senate na National Assembly. I am as straight as that. Yeah, unajua vile unapata SMS, mimi napata SMS. Na mimi nawaandikia no problem. Hakuna kitu kingine. Wengine wanalia. Unajua lazima tujue katika katiba ya Kenya kutenga pesa, the function of budget making ni ya Senate na National Assembly. So Bwana Panyako na nurses and all the healthcare workers under UHC, you have an opportunity to go before Senate and the National Assembly so that they give me the 4.2 billion to make you pensionable, permanent and pensionable. I am ready to do that. SHA, mimi nataka niombe kaunti zetu za hapa Northern Kenya. Na mimi nataka nishukuru Governor wa Wajir, ameweka bidii, ako juu. Lakini katika 10 best counties, sisi wafugaji hatuko. Sisi tuko katika ile bottom counties. Na mimi nataka niseme watu wa Garissa and hasa our governor, please direct your CEC for health and your chief officer for health first to register your facilities so that they can access the free primary care that Parliament has allocated close to 30 billion katika dispensary ya serikali ama private na health center na sub county. Ukienda na ukuwe member ya SHA unatibiwa bure na unaenda nyumbani. Hata huyo ametibiwa jana. Wangapi wako kwa SHA? Alafu tukisimama leo Wakenya milioni 22 wamejisajili katika SHA.
Social Health Authority is going to transform the healthcare system in our country. Ya mwisho, Governor, ODM UDA ni chama ya kitaifa. Siku hizi karibuni tunaona watu wanaanzisha vyama vya ukabila. They want to form ethnic-based parties to balkanize and divide our people. You have seen what our governor has done today. This region predominantly is a region ambaye wakazi wengi ni Wasomali, lakini tunaishi na Wakenya wengi, na mimi wamenipigia kura mara nne kwa vyama nne. Wakamba wamenipigia, Waluhya wamenipigia, Wakikuyu wamenipigia, Wakisii wamenipigia, kabila zote za Kenya, Wajaluo hasa walikuwa wanamwambia baba hapa, baba, kura ya juu wewe tafuta, tutakupatia, lakini kura ya MP ni ya Duale. Na wakati ya mvua na wakati ya ukame nilikuwa nasimama na hawa. Sisi wote hapa tumekaa, tumetoka kila kabila la Kenya. Wabajuni walikuwa hapa, Wamasai ma community walikuwa hapa. Ile governor yetu alifanya. Sisi tunataka Kenya hiyo. And the only crime, ile makosa pekee William Ruto amefanya Kenya, ukiuliza watu, the only crime is that William Ruto said Kenya will be one. All communities will be one. They will be treated fairly and equally. Development ya hii nchi yetu itakuwa sawa. Mheshimiwa we Sifuna, nisikize mimi, tangu Kenya ianze uhuru, mara ya kwanza barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera ndio saizi tunaona lami. Kenyatta hayati ametukataza barabara. Mzee Moi akatukataza, akajaribu akalete kutoka mpaka bridge. Uhuru akaweka ingine kidogo mpaka hapa Modika. Ruto alikuja mwenyewe akalala Mandera. Hakuna rais alilala Mandera. Leo kipande hapa vijana hawa wanakata bila kuulizwa swali. County Commissioner is here. Hata hii pasipoti huyo mtu tunamtafuta nipatie jina yake, lakini vijana bado wanapata pasipoti. Sisi tumepata uhuru katika serikali ya William Ruto, na mchana usiku, left or right, juu chini, 2027 inshallah, sisi wafugaji 14 counties, sisi viti za chini chini tutashindana, lakini sanduku ya president ya nani? Wangapi wanasema sanduku ya president ni Ruto? And when I speak, I speak for the people of Kenya, and I speak for the pastoralist, and I speak for the Muslim community. Your Excellency, our guest, sisi tunaambiwa sisi ni watu wachache. Tutakuwa wachache vipi? Sisi wa Somali tuko Ethiopia karibu 15 million. Huyu Abshiro akisanya hii watu wa Tana River mpaka Isiolo na Marsabit, anaweza kucross huko Ethiopia hata akuwe waziri huko. Hapa hii dunia hii yote ya Horn of Africa, sisi wa Somali number 2. Number 1 ni Oromo, wako 60 million. Sisi wa Somali ni 40 million. We have produced even a minister in Canada. We have produced a congresswoman in the US. And we are telling Riggy G, matusi wachana naye. Wewe wacha kutusi rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiangalia Sifuna, ndugu yangu, you are a progressive leader. Wewe ukiangalia ile watu, ukiangalia Matiang'i, I was the leader of majority. Ukiangalia Linturi, ukiangalia Gachagua, tumekaa na ya cabinet na Linturi. Ukiangalia former speaker, ukiangalia Martha Karua, do you see those is the hope of Kenya? Wale wanaweza kuomboa Kenya? Vijana mmechukua kipande, si ndio? Na kura. Na kura.
Na mmechukua kura ya Ruto. Safari mutaona hamjui. So we were telling the president, unite the people of Kenya, divide the development, the budget that our parliament is passing. Mkuria apate, Mteso apate, kabila kubwa wapate, kabila ndogo wapate, wale wamebaki nyuma, peleka hawa mbele, Kenya iwe moja. We want to have one indivisible nation called Kenya, where the tribe, the religion, and the county you come from doesn't matter. And that is what our constitution is saying, and that is what William Ruto is implementing. Kama hutaki William Ruto, shauri yako hiyo. Ya. Na Ruto unatuambia one term. Yaani Sifuna akikuja kwako unamwambia ati unaleta nini kwa meza? Unaona madharau bwana. Ati Matiang'i anaambiwa umeleta nini kwa meza? Ati umeleta kwani Kenya ni nchi ya mtu mmoja? Kama ni hivyo basi Kenya kila mtu agawanye kipande yake ahame naye. Ya, kama ni hivyo sisi tuko na ardhi 75% of the landmass of Kenya is in the ASAL. Iko kwetu. Wewe hata tukikuangalia kwa Google Map, wewe ni dot. Tukikuangalia kwa Google Map wewe ni dot dot. Yani la absini le? Yani la absini. Meesha nin marti we ma jiro. Meesha nin marti we. Nin kasta wadankan uu dhashay, nin marti we ma laho, nin kale shaah siiyo ma laho ama canjeera. Ugu dambayn